Bwana Yesu asifiwe. Mwana grupu hili la IDE Mega Church, popote pale ulipo, ninakusalimu kwa jina zuri la thamani, jina la Yesu Kristo. Jumamosi hii ya leo na asubuhi ya leo, nimetamani kushare na wewe neno la Mungu kwa njia ya sauti kutokea hapa nyumbani. Jina langu ni Bishop Cainy Mwakalinga. Ninakusalimu tena kwa jina zuri la thamani la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna habari hapa ninatamani tuisome na kuitafakari kwa pamoja kutoka kwenye kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza. Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza. Biblia inasema, haya kila aonaye kiu njoni majini. Haya kila aonaye kiu njoni majini. Naye asiye na fedha njoni nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa, bila fedha na bila thamani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa asubuhi hii nzuri ya thamani. Asante kwa neno lako, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anasikia sasa kutoka popote pale alipo, na kila mmoja ambaye anafuatilia mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Biblia inasema kila aonaye kiu. Huu ni wito Mungu anautoa, aje kwangu anywe maji. Na mtu asiye na fedha aje anunue chakula. Anaendelea mbele, anasema njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Napenda ufahamu au napenda tufahamu kwamba karama za Mungu hazina gharama za thamani au fedha. Karama za Mungu hazina gharama za thamani au fedha, bali imani. Unapokwenda mbele za Mungu au unapokuwa na uhitaji mbele za Mungu, imani yako ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya mali. Mungu anafanya kazi na imani. Ndio maana maandiko yanasema wala pasipo imani haiwezekani mtu yeyote kumpendeza yeye. Na mtu anapojaribu kufanya jambo au kumwendea Mungu pasipo imani, anamwendea Mungu na vitu, lakini bila imani, Mungu roho yake inakosa furaha na huyo mtu. Maandiko anasema mwenye yake ataishi kwa imani, lakini akikosa imani, roho ya Mungu haina furaha na huyo mtu. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi kwa imani, sio kwa fedha wala sio kwa thamani. Kwenye andiko hili Mungu amegusa aina ya chini kabisa au watu wa chini kabisa. Sasa haina maana kwamba yeye mwenye fedha haruhusiwi kwenda mbele za Bwana kununua chakula mbele za Bwana au kwenda kunywa maji kwa Bwana. Haina maana hiyo, bali hata asiye na fedha ana kibali na nafasi ya kununua chakula mbele za Bwana na kwenda kuchota maji mbele za Bwana, kwa sababu Bwana karama zake hazihitaji fedha. Kwa hiyo yeyote mwenye fedha na asiye na fedha, wote wamekidhi vigezo vya kununua mema kutoka kwa Bwana, na kinachotakiwa ni imani. Imani. Kama Mungu angekuwa Anaangalia fedha ili aweze kutoa karama zake, ili aweze kuwafungua watu, ili aweze kuachilia majibu. Wasio na fedha wasingekuwa wanakidhi vigezo vya kupokea majibu ya Mungu. Lakini Mungu haangalii fedha, haangalii mali, haangalii hali ya mtu. Mungu anaangalia imani. Mungu anaangalia imani. Ukiwa na imani kwamba Mungu anaweza kunipa jambo fulani, imani hiyo ni zaidi ya fedha mbele za Bwana. Imani hiyo ni zaidi ya mali, ni zaidi ya magari, ni zaidi ya majumba. Imani, imani, imani. Vitu vyote vilifanyika kwa imani, wala pasipo imani hakuna ambacho kiliweza kufanyika. Imani, imani ina uwezo wa kufanya kitu kisichokuwepo kiwepo, kitokee. Miti unayoiona, milima unayoiona, bahari unayoiona, na vyote ambavyo unaweza kuviona kama anga, mawingu na vitu vingine, vyote vilifanyika kwa imani. Kwa imani. Neno lilitamkwa kwa imani, maji yakatokea. Neno lilitamkwa kwa imani, mwanga ukatokea. Neno lilitamkwa kwa imani, wanyama wakatokea. Neno lilitamkwa kwa imani, mimea ikatokea. Kwa hiyo unahitaji imani kwenda mbele za Mungu ili kupata maji yaliyo hai. Unahitaji imani ili kwenda mbele za Mungu kupata chakula cha uzima. Unahitaji maji, unahitaji imani kupokea vyote kutoka kwa Bwana, na sio fedha wala thamani ya namna yoyote wala majumba au magari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakwenda sawasawa, tunakwenda pamoja. Kwa hiyo imani yako ni kitu cha muhimu sana. Haijalishi unapitia wakati gani sasa, na haijalishi umekuwa ukimwomba Mungu jambo gani, lakini nataka nikuhakikishie, ukiwa na imani, haijalishi una nini mkononi, haijalishi watu wamesema nini, haijalishi umeteseka kwa miaka mingapi, haijalishi majibu yako ni kama yamechelewa kwa miaka mingapi, lakini ukiwa na imani, imani ni zaidi ya fedha. Imani ndio kitu pekee kinachomshawishi Mungu afanye miujiza, afanye ishara, afanye mambo makubwa. Kipindi cha huduma ya Yesu hapa duniani kwa miaka ile 3.5, alikuwa anafanya kazi na miujiza yote kwa kutumia imani za watu. Kila aliyekwenda kwake kuhitaji jambo, endapo alikuwa na imani ya kupokea, alipokea ambacho alikuwa anakitaka. Imani. Wengine aliwauliza, unaamini kama anaweza kufanya hivyo? Wakasema, ninaamini Bwana, tunaamini Bwana. Na kweli Bwana alifanya. Kwa hiyo imani ni kitu cha muhimu sana. Unamkumbuka yule mwanamke aliyetokwa damu kwa miaka 12 alipomwendea Yesu kwa siri kabisa katikati ya makutano? Yesu hakujua kwamba kuna mtu anakuja kunigusa vazi langu, lakini yeye alipokuwa nyumbani kwake akasema, nikigusa tu vazi la Yesu, nikigusa tu, ninayo imani kwamba nikigusa tu nitapokea uponyaji wangu. Mateso ya miaka yote 12 yanakwisha mara baada ya kugusa vazi la Yesu. Akajenga hiyo imani, akaenda pasipo Yesu kujua, pasipo wanafunzi kujua, pasipo mtu yote kujua, yeye mwenyewe ndiye aliyejua. Akaenda katikati ya makutano mengi, akamsogelea Bwana Yesu, akagusa vazi lake, na maandiko yanasema mara damu ikakata, muujiza ukatokea. Na Yesu akagundua kwamba kuna nguvu zimenitoka. Kumbe ili nguvu zitoke kwa Yesu na kugusa maisha yako, unahitaji imani. Hata kama hauna kitu chochote, unahitaji imani. Unahitaji imani. Imani. Mungu haangalii una nini, Mungu anaangalia imani. Imani yako, imani yako kwake. Je, unaamini kwamba anaweza kufanya? Je, unaamini kwamba anaweza kutenda kwenye maisha yako, familia yako, ndoa yako, uchumi wako, watoto wako, biashara yako, elimu yako? Je, unaamini? Kaya robos. Ukiamini Inatosha kumfanya Mungu akutendee mema. Jenga imani yako kwa Bwana katika jina la Yesu. Popote pale ulipo, nataka nikuombee sasa. Nataka nikuombee ikiwa kuna eneo lolote ambalo unahitaji mkono wa Mungu ukuguse na umejenga imani kwamba Mungu anaweza. Nataka niombe kwa ajili yako. Weka mkono wako kifuani hapo ulipo sasa. Yuko Mungu anakwenda kukugusa. Naona nguvu za Mungu zinatembea sasa kupitia simu yako au kupitia kompyuta yako, popote pale ulipo na popote ambapo unanisikiliza kwa njia ya mtandao, iwe kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya YouTube au namna nyingine yoyote ile. Kuna nguvu inayotembea sasa kupitia kifaa chako, iwe ni kompyuta, iwe ni simu yako ya mkononi. Kaya rabasata manta ya bosarabakaya mando. Bwana Yesu, asante. Unaona mtoto wako huyu popote pale alipo, iko imani imejengeka kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya nguvu kukutoka na kumtendea jambo sasa, kama ambavyo ulimtendea yule mwanamke aliyotokwa damu miaka 12. Kwa imani yake akapokea uponyaji. Rabasata manta ya heke mandarabakaya riba sata kaya mando, kwa jina la Yesu. Sawasawa na imani yako iliyojengeka sasa kwa Bwana Yesu, pokea muujiza wako sasa kama yule mwanamke katika jina la Yesu. Ninaona mguso wa Yesu kwenye maisha yako. Rapasata kaya mando, pokea muujiza wa uchumi wako, muujiza wa ndoa yako, muujiza wa afya yako, muujiza wa elimu yako katika jina la Yesu, muujiza wa ajira rabosa kayamanda, na kwenye eneo, kila eneo ambalo unahitaji Bwana akuguse, naona mguso wa Bwana sasa. Naona mguso wa Bwana sasa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Naona historia ikibadilika, haijalishi zimepita wiki ngapi, miezi mingapi, miaka mingapi. Naona historia ikibadilika ghafla. Naona utukufu wa Mungu ukikufunika na wema wa Bwana ukitenda jambo jipya kwenye maisha yako. Kaya rabasata manta ya hekeriba kaya mando. Sante Roho Mtakatifu, sante kwa ishara, sante kwa ajabu, sante kwa muujiza unaotendeka sasa, sante kwa uponyaji. Naona magonjwa yakiachia katika jina la Yesu Kristo. Kaya rabasata manta ya heke manda rabakaya. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, popote pale ulipo. Rabosa manda eke manta ya riba. Sante Bwana. Sante Bwana. Sante Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema ya baraka na mafanikio, na wema wa Mungu ukufunike unapofurahia muujiza wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen.